E bwana, tunakwambia basi binti wa Kajala, nikimzungumzia binti mrembo kabisa Paula Kajala ambaye kwa wakati huu hapa yuko nchini Uturuki kwa ajili ya kuendelea na masomo yake ya chuo, ambako bwana kwenye Insta story yake bwana ameposti pete yake ya uchumba. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV, endelea kuwa kwanza kulike, comment and don't forget to subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu, ambako bwana akaamua kushare na sisi kwenye Insta story yake video ambayo ikionyesha yuko na pete ya uchumba akiwa bado hajaivaa. Kutokana na sisi wote tunajua kwamba Paula yuko na mahusiano ya kimapenzi na Rayvanny, na ambako kila mwezi amekuwa akitumia dola 10,000 na Rayvanny, na hii inaonyesha dhahiri moja kwa moja kwamba hii pete ni imetoka kwa Rayvanny. Lakini tukumbuke kwamba juzi kati mbea maarufu ambaye ni wa kiume, nikimzungumzia basi Juma Lokole, alisema kwamba Rayvanny anataka kumuoa bwana Paula kutokana na kile kitu ambacho kinaonekana kwamba ni anampenda na kila mwisho wa mwezi lazima amtumie dola 10,000. So tunaona dhahiri moja kwa moja kwa kile kitu ambacho akiongea Juma Lokole kinaonyesha dhahiri kwamba hichi kitu ni cha ukweli, na very soon tutegemee harusi between ya watu hawa hapa wawili. Tukumbuke kwamba Rayvanny alishakudate na watu wengi, lakini mtu ambaye alistick naye kwa muda mrefu alikuwa ni Fahima, lakini amezaa naye mtoto, lakini hatukuwahi kuona kwamba hata siku moja alishawahi kuonyesha dalili ya kutaka kumuoa ama dalili ya kutaka kumvalisha pete ya uchumba. Lakini imekuwa ni rahisi zaidi kwa Paula ambaye ni mrembo zaidi, ni binti mzuri, binti mdogo, yuko sasa hivi Mturuki, anaendelea na masomo yake na kuonyesha dhahiri kwamba ana nia ya dhati na sasa anataka kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, kwa sababu sasa hivi wako kwenye mahusiano tu ya mapenzi, lakini sasa hivi sasa anataka kujistick kabisa direct kabisa kuzaa ama kufunga ndoa na binti huyu hapa mrembo. Ujue bwana, hakuna kitu ambacho ni kizuri kama mtu unapendwa na mtu alafu yule mtu anaonyesha dhahiri ule upendo wake ambao uko ndani mwake kwa kuamua basi kuonyesha ile kitu ambacho unajua mtu anapokuvalisha pete ya uchumba ni kwamba serious anataka wewe uwe mama wa mtoto wake, anataka kukuoa, anataka kujenga familia na wewe, anataka kufanya vitu vingi zaidi na wewe. Ndio basi alishakupita na wengi, lakini hajawahi kufanya hivi kwa watu wengine. Inaonyesha kwamba kwako amekuwa serious zaidi na wewe. Lakini watu wameendelea kucomment na kusema kwamba oh bwana Paula, wewe bwana inawezekana labda umemloga kaka wa watu, kwa sababu haiwezekani Fahima ni mzuri kuliko wewe, alafu from nowhere tu wewe mtoto mdogo tu anaamua bwana sijui kukutumia hizo dola 10,000, mara sijui anaamua kukutumia pete hiyo hapo kwamba ndio unataka kuwa mke wake, kwamba you don't deserve. Lakini kwa Rayvanny kwake naona kwamba ni kitu cha kawaida na ni kitu kizuri, kwa sababu ndio binti ambaye anampenda, ndio mtu ambaye yuko kwenye moyo wake, ndio mtu ambaye anamthamini kwa sasa. Na hata pia mama mzazi wa Kajala, nikimzungumzia Kajala pia amebless couple hii hapa na kusema kwamba anakubali kwa kitu ambacho kinaendelea between yeye, amini mtoto wake pamoja na Rayvanny. So kitu ambacho kinaendelea sasa hivi bwana, tusubiri tu harusi. So mkae tayari kuposti, kusherehekea harusi ambayo tunaitarajia muda si mrefu kutoka kwa Rayvanny pamoja na Paula. Tunakwambia hii hapa ni The Third TV, endelea kulike, comment, don't forget to subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Teva Sebastian, hadi wakati mwingine.